Inakuwaje?
Safi, uko poa?
Namshukuru Mungu, afya njema.
Mchezo wa leo umetamatika bao 3 safi, lakini kuna doa linaonekana kwa michezo ya hivi karibuni mmekuwa hampati clean sheet. Mchezo wa leo umeuonaje kwa upande wako?
Yaani kweli linaonekana kweli mechi yani nyingi kwa sababu tumecheza mechi 18 na tumeruhusu goli 18. Tatizo kubwa sana kwenye defense hilo. Japokuwa walimu wanajitahidi rotation za kubadilisha goalkeeper, acheze yule acheze huyu, ma center defender katikati anajitahidi kubadilisha kila siku, lakini bado clean sheet tunashindwa kuzipata. Kwa hiyo nadhani watarudi ndani ya nje ya mazoezi, watajua wanafanyaje makocha wetu ili maji tatizo letu tuweze kulitibu. Lakini kwetu ni tatizo kubwa. Inawezekana ucheze mechi 18 uruhusu goli 18. Hilo kwenye timu kubwa kama Simba Sports tatizo kubwa. Walimu walifanyia kazi mapema. Ukizingatia tunakwenda kwenye mechi kubwa sana za klabu bingwa. Kwa hiyo tunapokuwa na defense kama zile kwamba kila mechi goli, kila mechi goli, kuna mechi tunatakiwa tushinde na afu tufunge mlango mwizi asiingie. Lakini ukiangalia kama leo Big Star kuna muda walikuwa kwetu na kweli defense yetu ikashindwa kuvumilia mpaka tukaongoza tukaruhusu goli. Hili ni tatizo kwa sababu kila mechi lazima turuhusu goli. Tatizo kubwa sana kwenye klabu kubwa kama timu yetu sisi.
Bigi, leo tumeona kiwango cha Fred Michael Koublan akitengeneza mashambulizi mbalimbali pamoja na bao, lakini kuna baadhi ya sehemu inaonekana kwamba alikuwa hayuko bora. Kwako Fred, kiwango cha Fred umevutiwa nacho?
Fred kiwango alichosababisha mpaka asajiliwe na Simba Sports ambao matekniki wetu waliweza kumuona ndio kile pale, na bado hajafikia. Yaani kiwango ambacho kimesababisha aletewe Simba au asajiliwe bado hajafikia. Pamoja saizi kila siku inavyozidi kwenda na mechi anakuja narudi anakuja narudi. Ukiangalia kama hivyo hapa mechi ya pili anafunga leo na leo kafanya vitu vingi uwanjani, lakini bado atazidi kujiamini na atapikia.